Mtazamaji wa Wolves Sports Media, hii tunachokiona hapa ni basi la klabu ya Azam FC tayari imeshaweza kuwasili, na hivi ndivyo ambavyo linavyowasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, tayari kuelekea katika mchezo wao kati yao dhidi ya Young Africans, na hivi ndivyo ambavyo basi hili limeweza kuwasili. Lakini inaendelea kukujulisha tu ya kuwa tulie hapo hapo, tukukujuza tu ya kuwa Young Africans nao pia wameweza kuwasili, lakini jambo la kushangaza zaidi, basi limekuja na benchi la ufundi tu ndio watu ambao wameonekana kutoka nje ya basi, na basi likionekana empty kabisa, nikiwa na maana ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji au wachezaji hawamo katika basi hilo ambalo limeweza kuwasili. Lakini kwa sasa hivi hili ni basi la Azam FC, hivi ndivyo ambavyo limeweza kuwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapo lilipoenda kusimama na kwa ajili ya wachezaji kuweza kushuka pamoja na benchi la ufundi kwenda kufanya warm up kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Young Africans. Na mtazamaji wa Wolves Sports Media, hivi ndivyo ambavyo basi la Young Africans lilivyowasili hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Azam FC. Basi hili limeweza kuwasili, ukitazama kwa nyuma kuna mlolongo wa magari kweli kweli, lakini pia likiwa limetanguliwa na jeshi la polisi, nikiwa na maana ya trafiki ambaye alikuwa akiliongoza basi hili. Hivi ndivyo ambavyo limeweza kuwasili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini jambo la kushangaza zaidi ni kuwa basi hili limeweza kuingia likiwa na wachezaji wachezaji wakiwa hawamo kabisa katika basi hilo, na walioshuka katika basi hilo ni benchi la ufundi tu likiongozwa na mwalimu wa kikosi hicho, Mwalimu Miguel Gamondi. Tulipoweza kubahatika kuchungulia katika madirisha, tumeona wachezaji wachache sana, yani hawazidi hata wachezaji wanne ambao wameweza kuonekana katika video wakiwa katika basi hili, nikiwa na maana ya kwamba baadhi ya wachezaji wengine hawajaonekana kabisa katika basi hili, na maana yake ni kuwa watakuwa wamekuja na basi lingine. Hii ni Wolves Sports Media, endelea kubaki nasi kwa sababu tunazo updates zote kuhusiana na mchezo huu wa fainali baada ya hapo mapema Simba Sports Club kuweza kushinda nafasi ya tatu katika michuano hii ya Ngao ya Jamii 2024.